Hiyo inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida kila siku za wiki tunakwambia bana, tuko nyanjani kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire. Na leo hii tuko ndani ya Kienyeji Joint bana, kwenye event ambayo leo imeleta Malindi pamoja ama imeleta watu wengi sana Malindi kwa pamoja kuja by the way kujienjoy kwenye second anniversary ya Liwaza Band. Na niko na waandalizi na pia nina mhusika ambao pia ameweza kufanya tufike hapa. Nataka tuambie leo bana, ni kitu gani ambacho tunatarajia, kwa sababu kuna band nyingi ambazo zitakuwa zina perform leo. Kuna Hosini, kuna Msenangu, kuna kina Bavyombo, kuna kina Baditora, kuna watu wengi sana, kuna Kilifi Music, kuna kina Chilibasi. List ni kubwa sana ambao watakuwa wana perform hapa. PMC akiwa ni MC Lemi Ilito Sogohe. Nataka tuambie leo ni nini bana, leo umetuandalia nini na pia leo wanajisikiaje kwenye hii second anniversary? Nakuaje bro?
Poa sana.
Uko poa?
Nashukuru, sijui wewe.
Wanakuita nani?
Mimi najiita Moses G, wananiita Moses G.
Moses G.
Yes, Moses G.
Leo unajisikiaje leo?
Mimi najisikia furaha sana, najisikia niko poa sana kwa sababu yani mpaka sasa sijaamini kama bandi yangu imefika miaka 2. Maanake toka nianze mpaka nimefika hapa kumekuwa na ups and down, ups and down mpaka naona nilikuwa siwezi, lakini kufika sasa nashukuru sana sana.
Okay. Kwa hivyo unajihisi
Yani najisikia poa tu. Poa kabisa.
Anajua au unasema kuna changamoto sana ambazo zimekuwa kwenye njia. Lakini tukiachana na changamoto lazima kuna kitu ambacho kinakufurahisha. Kwamba kufikia miaka 2 najua ni si rahisi. Labda ni kitu gani ambacho unajivunia siku ya leo?
Mimi kujivunia siku ya leo ni kuwa wale ambao nilianza nao katika bandi yangu. Unajua kuna bandi nyingi zimeanza, lakini zilivyoanza wengi wakatoka toka, lakini wale nilianza nao mpaka sasa niko nao. Yaani tumechukulia hii kazi kama tumechukua hii bandi kama kazi, bado tuko hivi, tuko united mpaka sasa. Hiyo ndo nashukuru nayo kabisa.
Unadhani siri ndo ni nini? Siri ya kufanya muwe united, kwa sababu group nyingi, of course umesema pia bandi nyingi hazikai kwa pamoja kwa muda mrefu. Nadhani siri ni gani?
Siri huwa ni kupatana na ku make sure yule mfanyikazi, no, not mfanyikazi, mimi sina mfanyikazi, tuko group. Yaani ni kama tufanye kazi we familia.
Kama familia hivi.
Sasa yule ambao unafanya naye kazi asiwe complain kwa kitu lolote, maana yake hii kazi ya mziki ya bango tunachukulia ni kama jembe letu. Yaani tunachukulia kama kazi, hatuna kazi nyingine. So yeye akitoka kwa nyumba, yajua familia inajua yuenda kazini, yuenda leta chochote. So kivyovyote akikuja kazini na akirudi nyumbani, kile chochote ambacho amekitarajia kuja chukua huku anakipata.
Okay.
Hiyo ndio muhimu.
Nimeona kuna Hosini Band watakuwa na perform leo, kuna kina Baditora, kuna kina Msenangu. Labda ulifikiriaje kwamba ukasema hii anniversary ukawaleta pamoja alafu mkasherehekea hii siku kubwa?
Mimi kiupande wangu nisemeje, huona kila mwanamuziki katika industry ya bango huwa yani mimi niko marafiki nao na napata nao sana. Alafu kitu kingine pia kama Bavyombo ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kitambo, ushaona. Alafu ni brother yangu, yani namchukulia kama bro. Hasa hata kabla nitoke kwa Jimmy Ngala, nilipotoka kwa Jimmy Ngala nilikuja nikamjoin Bavyombo mwanzo, ushaona. Na nilivyomjoin Bavyombo pia ile kunaisha hapa na pale, ndio after hapo nikaamua mfungo yangu, ushaona. Hasa yeye ni bro. Huyu Baditora pia tunapatana sana. Ndio maana hata show nyingine za Mombasa, maana yake mimi sikai huku na bandi yangu haiko Malindi, lakini show nyingi za Mombasa huwa lazima nimconsider.
Yeah, sure.
Chilibasi naye pia ni rafiki yangu tena sana. Nakaenda kwanza sana sana mimi bandi ambao naweza ende sikiza sana sana kama 70% kusikiza ni Kaya International.
Yeah, ni Kai International.
Kaya International. Sasa huyo pia ni rafiki yangu. Manu Baz naye ni mtu wangu wa maana, manake yeye mara nyingine sitadanganya, kuna vitu vingine wanionyesha hapa na hapa hapa na ni rafiki yangu sana. Na pia mpaka nijulikane, mwanzo nilikuwa naimba nyimbo za Manu sana.
Okay.
Ushaona? Nilikuwa naimba yani Manu niseme ni mtu ambaye yani ni guide kwa vitu vingi. Maana hata ukisikiza nyimbo zangu nyingi nimefuata ile mfano wa Manu. Hata kuna nyimbo nyingine kadha wa kadha Manu amenitungia. Siwezi ficha. So mimi na Manu pia tunapatana sana. Ushaona? Yeah, ni hivyo.
Okay, unadhani ni muhimu sana band zingine zishirikiane hivyo ambavyo, kwa sababu ni picha nzuri sana tukiona, na kuna baadhi ya watu ambao husema kwamba ukishirikisha bandi fulani bana itakuwa sio vizuri kwamba wataiba mashabiki wangu ama kuna issue na issue hivi. Unadhani ni muhimu band zije pamoja?
Mimi Ona kivyangu mimi venye nasema mimi, bandi zote uona kufanya show ya pamoja vile huwa ni vizuri. Kama mimi sasa nitakupatia mfano. Mimi bandi yangu si leo ndio inaadhimisha miaka 2, si ndio? Yes. Okay, sasa jivunia, but ile kazi nimefanya ni tofauti na bendi zingine. Ile kazi nimefanya ni tofauti na pia nimejulikana kwa haraka. Ushaona? Sasa pia ile huona kufanya show kubwa kubwa kama hivi na kupata bendi kubwa kubwa kama vile. Sasa si wajua zile bendi zina mafans zao. Na huko pale katikati unazidi kujulikana. Yeah.
Okay, leo mafans watarajie nini?
Kuna vitu vingi hapa na vitu vikubwa tunafanya hapa leo. Yaani tumeandalia vitu vikubwa sana. Hata sitasema, watajionea tu hapo ndani.
Watajionea hapo ndani.
Kweli, kweli kabisa.
Naona mashabiki wanakuja sana na wengi warembo. Mwanzo mziki wenu sana sana ukiangalia warembo wanakuja wengi sana.
Sana sana. Unaona kama tuseme 70% ni warembo. Lakini unajua ni akili yako wewe kama mwanamume. Yeah.
Ni vile mnaucheza huo mziki.
Ah, si ni mafans tu. Na pia ukiangalia sema mapromota wetu wengi ni wanawake. Ni warembo, yeah. Ushaona? Maana hata kazi ukifanya kama kuna maharusi na nini, wanawake ndo we bango njoo pige nini? Wanawake sana. Sio wanaume. Yeah.
Okay, amazing sana. Umesema kuna vitu vingi sana mmetuandalia kwenye store, mashabiki watarajie. Na in case mtu anataka pia labda kufanya kazi na nyinyi, anawafikiaje?
Kufanya kazi na sisi, wajua niko hivi lakini pia niko under management. Kwa sasa mimi sasa sijigambi lakini niko under manager wangu. Ushaona? Sasa na pia kama kufikiwa namba ya simu, lakini pia kuna namba ya simu ya manager.
Okay.
Yeah.
Nadhani kama inawezekana unaweza tupatie itakuwa vizuri.
Nitatoa tu yangu maana yake manager sijashika open.
Ah, twende twende, haina
0728 788875. Hiyo namba kwa Safaricom. Ukitaka kunipata wakati wote kwa WhatsApp ama kwa call ya kawaida 0728 788875. Na vile vile pia Facebook nipo, na search tu Moses Gona unanipata.
Okay.
Yeah.
Amazing sana. Mashabiki unawaambiaje?
Mashabiki, mimi nashukuru sana kwa support yenu. Mmenisupport sana pale nimefikia, yani nashukuru tu sana. Bila nyinyi hili Liwaza ingefika hapa. Nashukuru tu sana.
Okay, hongera sana na kila laheri kwenye show yako ya leo. Tunatarajia makubwa sana na tunapenda sana kuona watu umeshikana kwa pamoja. So, hongera bro.
Asante sana.